Nina ujumbe wa pekee sana. Tumeona madhara ya unabii wa uongo, lakini kwambie kitu itakutia nguvu. Wakati tunaona uharibifu wa huduma ya kinabii, Mungu anaenda kufanya vitu vya pekee sana juu ya nchi hii, kurudisha tena nafasi ya unabii katika hadhi ya Kristo. Unachotakiwa makini, ambacho nimekuja kugundua, mafundisho ya uongo yana madhara kuliko unabii wa uongo. Yaani mimi nikitabiri jambo la uongo halitatokea, lakini mimi nikikufundisha mambo ya uongo, lazima wewe yatakuwa msimamo wa maisha yako na utafikiri huo wenye njia sahihi, kumbe umepotoka. Yesu alisema wasiwepo walimu wengi. Ombea sana huduma ya walimu kuliko kujihami na manabii wa uongo. Ni rahisi sana kuwatambua manabii wa uongo, lakini ni ngumu sana kutambua mafundisho ya uongo ambayo Wakristo wengi Tanzania wako kwenye misingi isiyoweza kuwasaidia kwa sababu wameshikishwa elimu isiyo na utukufu, wameshikishwa elimu yenye udanganyifu. Na adui hadanganyi kupitia unabii wa uongo, anadanganya kupitia mafundisho ya uongo. Mungu wa dunia hii ya udanganyia.